Sina shaka na wewe naamini utafanya vizuri. Lakini jambo lingine la msingi, na mimi nisemee swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumepata vikao vingi, tumezungumza na viongozi wengi kwenye jambo hili ambalo sasa tarehe 1 Julai harakati hizo zinaanza. Sina shaka na nyinyi mmepata maelekezo mengi, lakini niombe tu kila mmoja akasimame kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa nafasi zote. Lakini niwaombe sana viongozi wangu, twendeni tukaandae. Najua nafasi zina watu na kila mtu hulipwa alichofanya nini, alichofanya, au hulipwa alichopanda, huvuna alichopanda. Ni kweli, ni ukweli sio pingika, yawezekana, sina ushahidi wa kipolisi. Wapo viongozi wetu, kwa maana wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, pengine hawakufanya vizuri, tusihangaike nao. Twendeni tukaandae watu, twendeni tukaandae watu. Na kwenye ziara za mwenyekiti wa mkoa na viongozi wa kitaifa wote wanakuja kwenye wilaya yetu hapa, ni jambo hili limewekwa wazi kwamba hatuna sabuni ya kumwosha mtu. Kwa hiyo mkaandae watu wenye hekima na busara wanaokubalika, Watanzania wa jinsia zote. Awe mwanamke anakubalika, mshawishi achukue fomu. Awe mwanaume anakubalika kwa nafasi zote, kwenye vitongoji, kwenye vijiji, mwashawishi wachukue fomu. Tusiatamie tu kwamba kwa sababu huyu anatutembelea sisi viongozi, alafu tunapeleka mtu ambaye hakubaliki. Matokeo yake tunapoteza nini? Kitongoji. Matokeo yake tunapoteza kijiji. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, mimi ninawategemea. Na sisi, na mimi niwaambie, kifo chenu ndio kifo changu. Uongo kweli? Kwa jinsi nilivyopatikana mimi ndivyo mlivyopatikana nyinyi. Wenye viti wangu wa kata, wenye viti wangu wa matawi, watendaji wangu wote tulioko humu tumepatikana kwa staili hii. Kwa hiyo ili tufanye kazi nzuri, na Mbogwe hii tumekabidhiwa iko salama. Uongo kweli? Hatuna kitongoji hata kimoja wilaya nzima, na wilaya yetu iliongoza katika mkoa wetu wa Geita.